So kidogo najisikia kuzungumza kidogo sasa manager.
Yeah, so far.
Tumeona.
Sijamaliza bado. Sijamaliza bado. So kwa nasema kwamba nikiwaambia tu bana hapa ndo nimetua, of course wanaheshimu hisia zangu, si ndio? Sasa nikiwaambia bana I'm happy. Kwa hiyo swala la kuzungumza kwamba baadhi ya watu, baadhi ya Konde Gang FC wali mind ukaribu wangu mimi na Malaika, of course walikuwa hawajui ukaribu wetu ni wa aina gani. Kwa hiyo ni kama kupanic tu, au labda walikuwa wanataka hivyo ili waweze kujua kwamba ukaribu wetu na yeye ni wa aina gani. She's such a sweetheart, mtu wa kike tena wa Kitanzania, ambaye ana familia, ambaye anajituma, anafanya kazi, lakini pia amechagua kuwa hivyo. So me, I don't see anything wrong. So umeelewa, lakini pia ifike wakati wa Tanzania tusichukulie surgery ni kama kitu sio kitu gani. Come on. Nilishaona watu ambao wameathirika kiakili, wame psychology kabisa kwa ajili ya kusemwa. Sio kila mtu anaweza sisi wengine tushasemwa matusi yote, tushazoea. Lakini kuna mwingine ukimsema ajisikie vibaya. Kwa hiyo mimi nadhani tu hiyo panic ilitokana na kutokujua ukaribu wetu wa aina gani.
Nimeona
Lakini niliweka wazi kwamba usiona haraka Sarafina Jerry, nitakujibu 1 A to Z, don't worry. Lakini pia nimeona baada ya walipogundua kwamba ukaribu wetu ni wa aina gani, wamekuwa okay. So she's a part of Konde Gang member na ni mwanangu, mchizi wangu. Sasa
Tumeona kwenye post yako ya Instagram umeandika kwamba lakini pia nisingecheza naye ingekuwa tunashusha brand kidogo, yaani kwamba usingecheza naye kwenye video ya Wangu ya Marioo.
Mimi nadhani mimi najua una kiasi gani unachukulia serious and I respect that. Lakini sio kwamba kuna muda sitanii. Kuna muda nakuwa na matani pia. So nothing serious about that.
Nimeona umeandika pia kwamba wewe ndo msanii ambaye unaongoza kwa kuongea Kiingereza kizuri, hiyo wakubali wakatae. Umeweka hapa zako na album 5 na wewe ndo hutaki kuitwa msanii wa Bongo Flava. Unataka kuitwa msanii gani?
I mean, I'm just a global star. Kwani wewe unaonaje Kiingereza changu? Wewe si unahoji watu wengi. Wewe unaonaje?
Lakini kuna wasanii wengine.
Unaonaje? Anyway, sometimes we have to talk, but reality pia ni reality. Wewe mwenyewe unajua, you know what I'm talking about. Lakini pia speaking of album, speaking of compare na mtu yoyote, on my period I can say that louder. Wewe kama kuna msanii ambaye unamwamini we can go head to head. Bora akili timamu Sarafina Jerry. Come on, you know what I'm talking about. So namshukuru Mungu and nimejifunza, so I cannot just take it like that. Lazima niweke msimamo na msisitizo kwamba okay, hii vitu sasa hivi kirahisi. Album tano sio kitu rahisi. Like wewe ushakusikia nimemwaga wino na msanii gani afu kuona kama wino wangu umepea pea. So like I have to be proud of that. Kama nisipoheshimu hicho nisiheshimu hata nyinyi mnaone support. Kwa kama mtu akitake it negative, mimi nimezungumza tu kweli. Kwa hiyo fine.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo yanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG, kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya muziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnayozungumza mnayotaja ni tunayofahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I want to go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again, global record, sio umeelewa, bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them, najua wana add impact kwenye jamii, lakini pia wakati tuamini katika vitu vipya, vitu vipya vipo na vinafanyika.
Kweli Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo, ningependa pia uzungumze na mashabiki wa Konde Gang MC kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake. Yaani mashabiki wanataka Konde Festival mwaka 2025. Sijajua kujipangaje na hili.
I mean, ni kukariri tu, mimi naona ni kukariri. You don't have to do that every year. Sometimes watakiwa waache watu wakumisi. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, sijigombanishi. But sio lazima ufanye kila mwaka ndio uonekane kwamba eti ndio hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania ambao Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimisi, yani ikitokea, si unajua ikitokea.
Harmonize, umejiita
Zako hatujawahi kujua kwa ndani labda na ukaribu huo, lakini first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili katika baina yao.
Amna, Tanasha ni this smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu naye wowote kihivyo. Ananifollow na follow, amepost, amecomment. For respect, mimi ni mjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiacha kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, nzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one kuonana au kuzungumza na wala.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umezungumza, nadhani ni jana, ulisema wewe ni president of Big Nyashi, na ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine bado umeamua kujiita hivyo.
Tanasha amenifunza. So some blogs Kenya say that. I mean, you all should know this, right? Sasa nizungumza kwa Kiswahili. Mamangu ndo mwanamke mzuri wa kwanza mimi kumuona my mom. Leo nimempost na simpostigi mamangu sababu I don't want my family to be there. Mamangu ame grow up na exposure nyingine kabisa. Ukiletea ma Instagram ya sasa hivi utawachanganya kama unawafundisha dunia nyingine, si ndio? Yeah, so mamangu, she's the best woman. Babangu alichagua, I'm proud of my dad. Kwa hiyo mamangu alikuwa na uwezo hata akiwa anapika hivi nimeweka zangu mgongoni nimerelax. Si umeelewa?
Kama kichwa ulopo.
So I want my kid to grow up like that. Yeah, so siku hiyo comfort ndio imenifanya nikawa konde. You never know. Kwa hiyo okay, it's the president. Come on. Maybe I'm not, but I'm getting there. Alafu nimekuja kuna siku ta surprise yeye, hamtakuja kuamini. Kutoka na mtoto mmoja kiportable. Anaimba.
Anaimba tena.
Eh?
Anaimba tena.
I'm a jigger, bro. Yeah, so you never know. What if I'm looking for Beyonce, my brother? Is your mind that?
Yeah, man.
Rombo class.
Hivi hakuna msanii mwingine wa kike ambaye tutampata Konde Gang?
Yeah, so Yeah, kwanza kabisa hilo la msingi sana. Kiasi gani nimemwonyesha Ibra ushirikiano, umemsupport. Inasawishi na nifanya kabisa okay, next year to introduce queen mwingine au king mwingine wa Konde Gang. Lakini definitely yani hiyo lazima. Thank you so much jamani. It's a Ibra night. Nashukuru sana kwa kuja jamani.
No, usisukume, no, hey, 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 hey.
Nampa kofia yake.